Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Sake, Kivu Kaskazini, FARDC Wazalendo wazidi kukomboa vijiji kadhaa vilivyokuwa chini ya M23 huko maeneo ya Masisi. Kinshasa, waziri wa viwanda Julien Paluku akamatwa akishirikiana na magaidi wa Alliance Fleuve Congo na M23. Naam, ungana na sisi kwa habari zote za moto hizi ambazo ni leo tarehe 19 2024 mwezi wa pili, na hii ni Baraka1 TV. Kwa pamoja na sisi tafadhali tembelea Baraka1 TV Worldwide Supporters Group ambayo inakufanya wewe uwe wa kwanza kuendelea kuisupport B1 TV, na pia tembelea group la Baraka1 TV Info ili kupata habari zetu za moto kila siku. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Tuanze na Kinshasa. Waziri wa viwanda Julien Paluku amekamatwa akishirikiana na magaidi wa Alliance Fleuve Congo na M23. Kwa siku kadhaa sasa, uvumi umeenea kila mahali katika mitandao mbalimbali ya kijamii ukitangazwa kukamatwa kwa Waziri Julien Paluku Kahongya, waziri wa viwanda, kwa madai ya kushirikiana na waasi wa M23 wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda pamoja na jeshi la Uganda huko Kivu ya Kaskazini. Uvumi ambao unamuhudhi gavana wa zamani wa Kivu ya Kaskazini ambaye ameitumikia mkoa huo takriban miaka 12, ambaye alikuwa ndani ya uasi wa zamani wa CNDP. Katika taarifa ambazo zilitufikia kwenye meza yetu ya Baraka1 TV ni kwamba Jumamosi ya Februari 17, 2024, Julien Paluku aliyechaguliwa tena kuwa mbunge wa taifa katika eneo la Lubero anaelezea tetesi hizi kama kampeni tu ya kutaka kumharibia sifa, pia kuchafua utu wake ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nataka kukemea hali hii ya kutaka kumchafua mteja wangu kwa siku kadhaa. Watu fulani wanataka kuharibu heshima ya mtu wangu, na hivi tupo katika mchakato wa kuwatambua watu ambao wako wanarusha hizi propaganda katika sehemu mbalimbali ya mitandao ya kijamii, amesema wakili wa Julien Paluku. Hata hivyo, yeye mwenyewe Julien Paluku aliweza kuandika hivi: yuko tayari kutetea jamhuri dhidi ya uvunjifu wa amani ambao ni tishio kwa taifa. Mimi ubaki hivyo. Acha habari potofu kuhusu utu wangu. Ninaelewa kati ya mistari kwamba Mungu na wanaonipenda na wale wanaopenda amani watalazimika kulinda usalama wangu na pia kunitetea, maana mimi najua kwamba haya yote yanazingisiwa tu, lakini wala sihusiki na sina mchango wowote na waasi wa M23. Amezungumza hayo Bwana Julien Paluku, huku hali ikizidi kuwa mbaya kwa wafuasi wa chama chake na pamoja pia kwa serikali nzima, maana tetesi hizi zinaweza zikavunja uaminifu kwake dhidi ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye anaendelea na kupanga serikali itakayoanza kutumika baada ya kumchagua mwakilishi ambaye atazungumza na vyama mbalimbali ili kuweza kuona namna gani ya kupanga serikali mpya ambayo inasubiriwa kwa hamu na wakongomani walio wengi. Hii ni Baraka1 TV. Sake. Jeshi la Taifa FARDC pamoja na Wazalendo waendelea kukomboa vijiji kadhaa vilivyokuwa chini ya udhibiti wa M23 huko maeneo ya Masisi. Jumamosi Februari 17, vijiji na miji kadhaa katika eneo la Masisi sasa viko chini ya udhibiti wa Wazalendo pamoja na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Baada ya mapigano makali, vilima kadhaa karibu na mji wa Sake tayari sasa viko chini ya udhibiti wa vikosi tiifu kwa serikali, na maeneo ambayo yamechukuliwa ni pamoja na Kanyabukoro, Madimba pamoja na Rutobonge kwa ajili na juu ya antena. Jumamosi hiyo hiyo Februari 17, wakati mapigano yakiwa karibu na Mweso, karibu na Kichanga pia katika kikundi cha Bashali Mokoto huko Masisi, wapiganaji wateteaji walinda udongo wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Wazalendo pamoja na vikosi tiifu kwa serikali walipambana na majeshi ya Rwanda pamoja na majeshi ya Uganda huku yakishirikiana na majeshi ya Poland, wazungu hawa kutoka huko Ulaya, katika kijiji cha Mbui katika kilomita 4 kutoka katika mji wa Mweso, ambapo waasi hao wanapoteza mwelekeo na kushindwa kujua wapi pa kukimbilia. Mapigano yanaendelea na magaidi wa Rwanda tayari wanapoteza kasi na hakuna mazungumzo, amesema Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba hayuko tayari kuzungumza na waasi wa M23 pamoja na wale wote ambao wanawaunga mkono. Hii ni Baraka1 TV. Ikumbukwe kuwa katika mapigano hayo vijana kadhaa wa Rwanda tayari wamepoteza maisha na hivyo kuilaumu serikali ya Rwanda na pia kumlaumu Paul Kagame kwa kuzidi kuwateketeza vijana kadhaa kutoka ndani ya taifa la Rwanda. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari kemkem kila siku asubuhi, mchana na jioni.